Mimi sijawahi kwenda kwa Rayvanny. Sijawahi kwenda kwa Lavalava. Sijawahi kwenda kwa Mbosso. Sijawahi kufika kwa Zuchu. Msanii pekee nishaenda kwake mara mbili kwa kuniita ni Diamond akitaka ushauri, kipindi hicho yuko na Tanasha Donna
Na Diamond alikuita nyumbani
nyumbani. Tunakaa pale garden na kina Lukambo, wasanii wote Wasafi tunakuwa pale. Kwa sababu Diamond tukiwa Wasafi alikuwa anahitaji sana ushauri mwingi Yes.
kwako wewe.
Ikiwa mambo ya Marekani ananiambia wasanii wa Marekani wana roho mbaya sana, si hivi na hivi. Sababu yeye alikuwa hajawahi kukutana hivyo vitu, mimi nimeshazunguka hizo sehemu. Kwa hiyo alikuwa ananihitaji kwa ushauri. Na sometimes alikuwa siku nyingine alikuwa na party yake pale. Wakatuita wakina Mikrezi, wakina nani, wasanii wote, wakina Rayvanny, wakina Tanasha Donna tulikuwa pale. Ushanielewa vizuri?
Kwa hiyo sehemu zote ulizokuwa unaenda mlikuwa mnaishia sebuleni.
Unajua ni mpumbavu. Unajua ni mpumbavu. Nimekwambia sijawahi kwenda kwa msanii yoyote. Hiyo sebule ni ya wapi?
Mambo yanazidi kuwa ni mazito kwelikweli, mambo yanazidi kuwa ni mazito kwelikweli. Sakata la mwanamuziki Chinga Boy pamoja na mwanamuziki Harmonize ambaye ni bosi wake, au sio? Nadhani wengi mnafahamu kabisa mwanamuziki Harmonize alimwambia Chinga Boy kwamba unapaswa ulipe bilioni 1 ili uondoke kwenye mikono yangu, yani kwenye lebo ya Konde Gang, au sio? Na maneno yakawa ni mengi kwelikweli mtandaoni, kukawaka moto. Chinga akaamua kuanika mabaya yote ambayo ni yanamhusu mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, lakini pia Konde Boy mwenyewe akaanza kuanika mabaya ya Chinga, yani mtu na bosi wake waliamua kuanikana. Chinga aliandika ujumbe mrefu kwelikweli mpaka kufika hatua kwamba Konde Boy, lengo lako unataka niishiwe kabisa hapa mjini, nikwame halafu nije uniite chumbani, nije kwako nikulilie, niombe kodi, mwisho wa siku uniite chumbani kama ulivyoniitaga kwa mara ya kwanza na jaribio likashindikana. Kama ulivyoniita kwa mara ya kwanza na jaribio likashindikana, yani jaribio liligonga mwamba baada ya Chinga Boy kuitwa chumbani kwa mwanamuziki Harmonize na jaribio likagonga mwamba. Alizungumza Chinga, mtazamaji, nadhani wengi imeona mambo yalivyokuwa ni mazito kweli kweli, lakini ishu kubwa mpaka yote hayo kuweza kuzungumzwa ama kutolewa mitandaoni ama kuwekwa wazi kwenye mitandao ni kuhusu bilioni 1 ambayo Chinga Ibra alipaswa kumlipa ama kuilipa lebo ya mwanamuziki Harmonize ambayo ni lebo ya Konde Gang, au sio? Na Chinga baada ya kuona kwamba hana uwezo wa kulipa hiyo bilioni 1 kwa Harmonize, akaamua Chinga mwenyewe aanze kujitangaza mtandaoni kwa ajili ya kuomba msaada ama kutia huruma kwa Tanzania waweze kumsaidia. Ndipo mambo yakawa ni makubwa kwelikweli, na wengi wakaanza kutupa lawama nyingi kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia Chinga alizungumza kwamba Harmonize alishawahi kumkatalia show kama 5 hivi. Show moja ni zaidi ya milioni 8. Kuna show nyingine ilikuwa ni dola 3,000 take two. Show moja ni milioni 8. Umeelewa hapo? Yani Harmonize alikataa show kama 5 hivi. Yani Chinga alipata show 5, anatakiwa ama alitakiwa aende akapige show 5, yani anatoka hii anaenda hii, anatoka hii anaenda hii, na kila show ilikuwa inamuingizia milioni 8 kila show. Sasa Harmonize akawa anakataa kwamba bwana mdogo, hizo show kwa hapa Konde Gang hazina, yani sio level zetu. Show ya dola labda 3,000, milioni 7, 8 ni ndogo sana. Ye Konde Boy huwa anapiga show zenye mtonyo mrefu zaidi ya milioni 8. Kwa hiyo Konde Boy alikuwa anamzuia Harmonize Take Two. Kwa hiyo Konde Boy alikuwa anamzuia Ibra kupiga show za milioni 8, lakini kwa upande wa Chinga alikuwa anaona hizo show pesa yake ni ndefu kweli kweli, yani ni bora huu unapiga show za bei ndogo labda milioni 5, 7, 8, 9 kuliko kukaa bure bila kupiga show. Kwa hiyo Harmonize alipewa lawama nyingi kweli kweli na Chinga Boy. Nadhani wengi imeona, ikapelekea wakaanza kurumbana mpaka BASATA Wakaamua kuingilia kati, wakaitwa wote BASATA, lakini Harmonize hakuonekana BASATA, ila Chinga Boy Ibra alienda BASATA ama alifika BASATA kwa mara ya kwanza alifika pale akaingia ndani wakazungumza na viongozi wa BASATA, lakini pia kesho yake, yani siku ya pili, Chinga akarudi tena BASATA. Uongozi wa BASATA mpaka sasa bado hawajafafanua vizuri, labda mwafaka ama conclusion ya Chinga pamoja na Harmonize labda itafika wapi, nani atapatwa na aibu, nani atapewa lawama nyingi, ama itakuwaje? Sasa moja ya jambo ambalo lilishtua watu wengi na mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava ni pale tulipoona mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, aliposti picha akiambatanisha na ngoma ya Chinga Boy, ngoma ya copy and paste, na haijawahi kutokea Diamond Platnumz akaposti ngoma ya Chinga ama Ibra wa Konde Gang. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza baada ya kuona Harmonize na Chinga kuna migogoro, ndio Diamond Platnumz akaamua sasa na yeye aposti picha akiambatanisha ngoma ya Chinga, na tuliona comment ni nyingi kweli kweli, na wengine wakaenda mbali kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anapenda sana kudandia, akiona tukio basi mwamba hakai mbali. Nadhani mliona pale hata Harmonize Konde Boy alimchana Diamond Platnumz kwamba mzee wa kudandia, umeona usipitwe na kitu. Lakini pia Harmonize alisema kwamba Diamond Platnumz hizo ni shobo. Kwa nini umeamua kuposti ngoma ya Chinga baada ya kuona migogoro ya mimi na Chinga, na wewe Diamond Platnumz naanza kuposti ngoma ya Chinga? Yani hizo ni shobo. Na Harmonize akamchana Diamond Platnumz kwamba hata safari yako ya kwenda South Africa, not South, ni Nigeria, ulifadhiliwa na Mzenji, yani Mzenji ndio alikufadhili Diamond Platnumz kwenda huko wapi kwenye harusi ya Jux. Lakini nimeona comment ni nyingi, Kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli itapendeza endapo kama mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye yeye muda mwingi anasema kwamba yeye ni bilionea kuliko wasanii wote Tanzania. Kwa hiyo itapendeza kama Diamond Platnumz atamlipia bilioni 1 ili amchukue Chinga, kwamba kama Diamond Platnumz akiamua kumlipia Chinga basi itapendeza kweli kweli, lakini italeta ugomvi ama fitina nzito kweli kweli kati ya Harmonize na mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Lakini nimeona pia kuna comment nyingi mpaka Wasafi wenyewe kupitia kipindi cha Mashamsham walizungumza kwamba Diamond Platnumz ana mpango wa kumchukua Ibra ajiunge kwenye lebo ya WCB ama imekuwaje hiyo? Na maoni yakawa ni mengi kweli kweli, lakini dalili za mvua ni mawingu, kwa sababu tuliona Diamond Platnumz aliposti ngoma ya Chinga. Hiyo ni dalili kwamba Chinga end time anaweza akajiunga na lebo ya WCB. Lakini kama unavyofahamu, kama unadaiwa halafu ukalipiwa deni, means kwamba unakuwa unajiingiza kwenye utumwa. Yani unapolipiwa deni means kwamba huenda ukawa mtumwa na huyo mtu ambaye amekulipia deni kama hilo la bilioni 1 ambayo Chinga anapaswa kulipa kwenye record label ya mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu kinachoendelea kati ya Chinga, Konde Boy na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama anavyoonekana, wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz yuko nyuma ya Chinga si na nini. Kwa hiyo ndio hivyo mambo ndivyo yanavyokwenda.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.